Asante sana wanabunge. Mimi naitwa Umosh YY. Hata kama mimi ni supporter wa serikali, kuna vitu lazima tukosee serikali. Maneno ya media bwana, tuko na laws ya media kwa hii county. Mtu wa media akifanya makosa mtu mmoja, serikali aendee huyo mtu mmoja, ama namna gani? Because we cannot regulate rules ili tufunge mdomo ya hawa watu. Hiyo ndio kwa sababu mimi siwezi ungana na serikali kwa hayo maneno, juu hao ndio macho yetu. Hao watu wa media ndio macho yetu. Kama wameregulate hizo laws wakaweka zao, sasa tutapata information aje? Tafadhali serikali wa William Samoei Ruto, hata kama mimi ni mtu wako hivyo, hii maneno ya media wachana nayo. Naambia watu wa parliament, kwanza nyinyi ndio mnapenda social media kushinda kila mtu. Wacheni na hii maneno ya social media, na kila mtu mwenye amefanya makosa hapo, serikali ndiye afanye nini? Achukue hatua kwa huyo mtu mwenye amefanya makosa. We have the regulation. Kwa hivyo mimi siungi mkono kufunga mdomo ya media. Kitu ya pili, Mr. Speaker, mimi nilisema hapa, mimi sipendi kazi ya uactivist.
Yes. Uh-huh.
Juu wewe badala ufanye hii kazi na roho yako, una expect malipo kutoka kwa wazungu. Sasa unatusaidia ama unataka usaidizi kwa wazungu? Na hata kama tunafanya kazi ya uactivist, tufanye kwa nchi yetu. Tunaenda kufanya nini huko Tanzania? Uganda tunaenda kufanya nini? Si tukae tu na hii kelele yetu hapa. Kelele ya Kenya, wacha tukae nayo Kenya. Usipelekee Museveni ajui laws huko. Hapa at least Ruto atasikia hiyo nduru yako afanye kidogo. Lakini Museveni unapelekea kelele ya nini? Nilisikia juzi walienda TZ wakapambana nao mpaka wakarudishwa huko. Tafadhali wa Kenya wenzangu, tufanye activist ya hizo zenu hapa Kenya, usitoke hapa nje. Kama umetoka enda tour na urudi. Hiyo mdomo yako fungua hapa Kenya. You have freedom of speech in your country.
Yes.
Tafadhali wa Kenya, tukuwe na heshima kwa nchi zingine. Another thing, Mr. Speaker,
Yes, in 1 minute, Sergeant.
in 1 minute.
Yeah.
Bana, mimi nilisikia debt, sijui wanachukuliwa pesa ngapi, sijui ni bilioni ngapi, sijui ni sita, sijui ni ngapi. Mimi kama naona maendeleo kwetu na sikuwa naona, si serikali aendelee kuchukua hizo loan?
Uliza hawa.
Sikuwa naona maendeleo. Kama serikali anaweza chukua loan, aniletee stima kwetu, aniletee maji, aniletee barabara.
Uh-huh. Homa Bay.
Sasa iko makosa gani? Sio loan utalipa? Tafadhali serikali, kama ni kuchukua loan kutengeneza nchi, chukueni mara mingi.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Point of. We bunge power. Wanabunge.